Ikiwa ni majira ya saa 3 asubuhi, Bongo5 tumerudi tena kukuletea update mbalimbali za habari za kimataifa zinazoendelea kila kukicha. Kuna habari ambayo inamhusu Putin, anasema kosa kubwa kwa Korea Kusini kuipa Ukraine silaha. Vladimir Putin ameionya Korea Kusini itakuwa ikifanya kosa kubwa ikiwa itaipa Ukraine silaha katika vita dhidi ya Urusi. Maoni yake yanakuja baada ya Seoul, mji mkuu wa Korea, kusema inazingatia uwezekano huo kujibu makubaliano mapya ya Urusi na Korea Kaskazini, hususan iwapo kuna uchokozi dhidi ya nchi yoyote ile. Moscow itafanya maamuzi ambayo hayawezi kufurahisha uongozi wa sasa wa Korea Kusini ikiwa Seoul itaamua kusambaza silaha kwa Kiev, Bwana Putin aliwaambia waandishi wa habari siku ya Alhamis. Kiongozi huyo wa Urusi alikuwa akizungumza nchini Vietnam muda mfupi baada ya ziara ya kifahari huko Pyongyang ambapo alitia saini makubaliano ya ulinzi wa pande zote mbili na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Awali Seoul ilikuwa imelaani makubaliano hayo kama tishio kwa usalama wa taifa lake, na mshauri wa usalama wa taifa la Chung Hong-jin alisema nchi yake itapanga kutafakari upya suala la msaada wa silaha za Ukraini. Kufuatia matamshi hayo ya Bwana Putin, ofisi ya rais ya Korea Kusini ilisema Ijumaa kwamba itazingatia chaguo mbalimbali katika kusambaza silaha kwa Ukraine na msimamo wake utategemea jinsi Urusi itashughulikia suala hilo. Mamlaka pia zinatarajia kumwita balozi wa Urusi nchini Korea Kusini ili kulalamikia. Shirika la habari la Yonhap liliripoti likinukuu vyanzo vya kidiplomasia ambavyo havikutajwa. Wakati Korea Kusini imetoa msaada wa kibinadamu na zana za kijeshi kwa Ukraini, hadi sasa imekataa kutoa silaha hatari kwa vile ina sera ya rasmi ya kutozipa silaha za kivita. Baadhi ya watu nchini Ukraini wamekuwa wakitumai kuwa ushirikiano wa kijeshi kati ya Moscow na Pyongyang ungeifanya Seoul kufikiria upya mtazamo wake. Wachambuzi walisema hapo awali kwamba Kiev ingetumia ziara ya Bwana Putin huko Pyongyang kuongeza shinikizo.